Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu Ndayambaje Erike, kwa ajili ya imani yako ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amena. Ndugu Kambale Kisuki, kwa ajili ya imani yako ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yako ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Harerimana Jackson, kwa ajili ya imani yako ninaku Ndugu Msafiri ndugu Ngabo. Dada Dorika Renzao, kwa ajili ya imani yako ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Dada Neema Serugendo, kwa ajili ya imani yako ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Plato Barusha, kwa ajili ya imani yako ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Batiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Pardon. Na wewe yako ni ya VIP.
Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda sana, unayekaa mbinguni juu, tunakushukuru kwa sababu umetutolea muda huu maalum wa ibada ya ubatizo. Tunakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe ulijitafutia wale ambao wataanza kazi ya utume katika kanisa lako la Masalio. Tunakushukuru kwa sababu mahubiri yalipita, mafundisho yakatolewa, na leo tunasherehekea siku kuu ya ubatizo ya wale ambao wamesikia neno lako na kulikiri na kukiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Tunasema uhimidiwe milele na milele. Sasa hawa ambao wamebatizwa, Bwana, wende pamoja nao, watakase, wabariki katika kazi zote wanazozifanya, kusudi wanapoanza kazi ya kuhubiri wengine waongozwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Ufanye kwamba hawa wawe na wanafunzi na wawafanye wengine kuwa wanafunzi, ili pamoja tuharakishe kuja kwa Yesu Kristo atakapoonekana mawinguni. Bwana, hawa ambao walibatizwa leo na wale wengine ambao walibatizwa hapo mbele, sote tuungane pamoja kwa kufanya kazi na tupate uzima wa milele. Utabariki kanisa lako la Masalio katika ulimwengu wote.
Ubariki kanisa hili la Birere pamoja na kundi la Mapendo. Wote pamoja tuchangie kwa ajili ya kuharakisha kuja kwa Yesu Kristo. Atakapoonekana mawinguni, tuonekane wengi tunapomlaki hewani. Basi uwepo wako uwe juu yetu tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Nikujulishe kwanza, mimi ni mchungaji Oscar Masereli Safi wa kanisa la Wasabato katika ulimwengu wote. Kanisa hili la Birere mjini Goma katika wilaya ya Goma Town. Leo ni siku ya Sabato, Sabato ya tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo tumemaliza mahubiri makuu ya ulimwengu wote ambayo ilikuwa ikiongozwa na mchungaji Mark FINLEY. Sasa sisi wa kanisa la Birere Goma tumebarikiwa kupitia yale mafundisho, tumebatiza watu 43, yani 43, wasichana na wavulana, wa mama na wa baba, na tunamsifu Mungu kwa ajili ya uamuzi wa hawa ambao wamebatizwa. Wale washiriki wote ambao wanafuata, tunawaomba wawasaidie hawa ambao ni waamini wapya kwa kuweza kuwaombea, kwa kuweza kuwavumilia, kwa kuweza kuwashika mkono ili wakomae kiroho kama vile nao wameshakomaa. Pia tunaalika wale ambao bado hawajachukua uamuzi kuweza kuchukua uamuzi, kwa sababu muda ni mchache na Kristu karibuni anarejea. Ningelipenda akute ulishakamata uamuzi, umeshabatizwa, ujiunge na kanisa la Wasabato kwa ulimwengu wote kwa ajili ya kuharakisha kuja kwa Yesu Kristo.
Omba hii